Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Mimi kwenye miaka 4 nimewekeza, yani hapa mpaka leo, bilioni 21.3 kwenye miaka 4, na kila pesa ambayo nimetoa, mtaniuliza hizi pesa umetoa ya nini? Mishahara kila mwezi unamsajili, tumetoka na alikuwa anaitwa nani yule, Lanchester. Baadaye tumemleta Aussems, Sven na Darosa, motivation, pesa za motivation, pesa za usafiri. Kwa nini nilisha tag jina langu na Simba? Kwa hiyo hapo nilikuwa nataka mafanikio kwa namna moja au nyingine. Lakini pia sasa ukiona kila mwaka mimi nilikuwa nishaanza kutoa zaidi ya bilioni 5.3. Kwenye miaka 4 bilioni 21.3 imeshaingia. La kwanza. Lakini la pili, bado CEO anasema bado nasajili, pesa inahitajika. Bado mechi ya Simba Yanga kwenye Confederation tume bonus kubwa, bado hela hatuna, lazima nilipe mimi. Tunaingia kwenye pre-season, lazima nilipe hela mimi. Tunaenda kununua wachezaji na kufanya usajili mkubwa, lazima nilipe hela mimi. Hii ni pesa za ziada ambayo mimi natoa kwa ajili napenda Simba. Lakini kitu ambacho kinaniumiza sana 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 sana, sema Mohamed hana bilioni 20, hana bilioni 20. Sasa leo hii miaka 4 nimetumia bilioni 21.3. Kwa hesabu zangu za haraka haraka hii bilioni itafika bilioni 24 tayari. Lakini sasa leo nikisimama mbele yenu nimesema basi nimetimiza hiyo bilioni 24, si hatudaiani? Kwa hisa zangu za 49 ni bilioni 19.6 ndio FCC wamekubali. Kwa nini mwishoni tulianza mheshimiwa, tulianza bilioni 20 nipate asilimia 51. Alafu imefika bilioni 20 nipate asilimia 50. Alafu bilioni 20 imekuja 49. Kwa hiyo bilioni 19.6. Nimesema sasa nikitoa bilioni 19.6 kelele itaanza. Wachambuzi, amesema bilioni 20 sasa imekuwa 19.6 bilioni. Kwa leo hii tuna hafla wapi? Tuna endowment fund ambayo tumekubaliana na wadhamini kwamba leo hii sasa nafanya hiyo transaction kusema kwamba Mo hana bilioni 20, leo hiyo bilioni 20 natoa rasmi. Kwa hii kelele ya bilioni 20 tuachane nayo. Nitatoa cheki hapa kwa bosi wetu na bosi wangu hapa ishe. Kwa hilo ilikuwa ni historia yangu. Lakini kwamba sinunui hisa ya 49 kwa bilioni 19.6, lakini inaweza kufika bilioni 43, 44. Maanake thamani ya klabu ime shoot, lakini imezidi kutokana na uwekezaji. Na tujue na tukubali kwamba kuna watu hapa wako Simba, kuna watu hapa wako wenzetu wengine, lakini Simba tukubali kwamba imeweka ligi yetu ya Tanzania kwenye ramani ya Afrika. Mimi nasafiri sana Afrika. Kila nikienda ukiongelea mpira nasema Simba, Simba, Simba. Tumetoa timu 4 Wenzetu wana benefit, no problem, lakini sisi malengo yetu tumefika. Kwa hivyo narudia tena kuwapongeza bodi, mwenyekiti, wadhamini kwa ushirikiano mkubwa sana na management kwa kufanya kazi kubwa sana na kunirahisisha niweze kuongoza vizuri. Mjue nimetoa jasho kwa ajili ya Simba, nimetoa machozi kwa ajili ya Simba. Nakumbuka tulifungwa na UD Songo, nililia.
Mfungwa na prison ulilia. Mfungwa na prison ukalia sana.
Na Prisons tulilia, nililia. Nilikuwa nalia. Kwa hiyo machozi, damu, jasho, pesa sio muhimu, lakini muda. Nimejitolea muda mwingi sana, napoteza opportunity kutengeneza pesa kwenye biashara zangu zingine, natumikia Simba. Kwa hivyo mimi mjue kitu kimoja, naipenda Simba kwa dhati, nawekeza kwenye Simba sio kupata pesa. Unajua leo ligi yetu imekuwa kubwa, watu wanapata ma sponsorship kubwa kutokana na mgongo wa Simba, lakini wanafanya biashara wanapata pesa. Lakini mimi sifanyi hiyo, mimi nawekeza na nakuambia kwenye miaka 20 ijayo Simba haiwezi kuzalisha pesa. Yaani budget itakuwa inazidi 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 inazidi. Unanunua mchezaji dola 200,000, dola 300,000, dola 500, itafika milioni 1. Kwa hiyo kila mara pesa tutakuwa na balance budget. Sasa niwaambie kitu kimoja, mimi na tatizo moja. Sisi tumefanya utafiti, wana Simba tuko wengi. Kwa utafiti ambao tumefanya ni asilimia 68 mpaka 70 wa kila Mtanzania ni Simba. Hiyo la kwanza. Lakini la pili, wana Simba au washabiki wa Simba au wanachama wa Simba, kipato chao, yani tuseme purchasing power ni kubwa zaidi. Kwa maanake ikiwa SportPesa wana bid zaidi. Kwa hivyo ukija ukiniambia kwamba bana mimi nilinganishwe na mwenzangu, sisi tumewekeza, tumepata matokeo vikombe 4 viliotokea, Confederation 2, Simba Queens 2, back to back, Champions League quarter finals, sisi tuko kwenye nafasi ya 12 sijui 13, wenzetu wako 88 sijui 90. Sasa unaniambia kwamba mtu anajitokeza kwamba atake kutoa sponsorship anilipe mimi hela sawasawa na mwenzangu, hiyo siwezi kubali. Hapo tutagombana. Kwa hivyo lazima mjue kwamba sisi we are the pioneers kwenye miaka 4 kurudisha ligi yetu kwenye ramani ya Afrika. Leo ni we are number 12 in Africa. Number 12 in Africa. Na hakuna mtu wa kubisha kwenye hili jambo kwamba Simba has been instrumental kufanikisha hili jambo. Mipango ya baadaye tumeanza igusa, nilikuwa sipo Kigoma,